Kila kitu. Toa kila kitu. Toa, toa kila kitu. Toa. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu wa kichwa. Hauna uwezo. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Changanyikiwa. Fire. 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 Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda.
Sasa hizi ndio makwanga.
Hizi ni makwanga ndo hizi.
Hebu zinaruka.
Ona makwanga ndo hizi. Ona nguvu zake. Ona nguvu za makwanga. Hizi ndio unatumianga. Ona zake ndo hizi. Si maribu msichana.
Sasa hii ndio nguvu yake. Juu venye umechukua unaona hata ametiwa nguvu.
Hii ndio nguvu anatumianga. Ndio hizi anatumianga ndo hizi. Ndio hizi anatumianga. Sijui alifungana na nini. Wewe.
Wachana.
Toka.
Wacha. Huyu mtu kwa hizi nguvu ametoka. Kaa huko. Sasa choma hiyo kitu haraka haraka, hiyo nguvu yake isha atakusumbua.
Kama hiyo kitu pastor. Nimalize. Kiberiti hapo.
Leteni vitu zangu. Leteni vitu zangu.
Sawa ni wewe. Njoo ni wewe. Hii ni makwangu tumeweka. Eh. Hii ni madawa.
Tai, sasa hizi majani.
Hizi shida.
Sasa hizi majani ni za nini?
Kumbe kuna uchawi. Chukua nguvu zako sasa. Mwache achukue nguvu sasa.
Tumwache.
Eh, chukua nguvu zako. Simama nguvu. Lala chini sasa. Tena yeye. Simshike.
Haizi fanya kitu.
Haya sio kitu. Nimemaliza nguvu zake. Lala hapa. Lala hapa. Lala.
Acha kunishika utani.
Lala hapa. Lala hapa chini. Lala hapa. Lala hapa. Lala hapa. Unaenda wapi? Lala hapa. Nimemaliza nguvu zako. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Nasema lala hapa. Lala hapa. Ni mawe kichwa. Nini kwa kichwa?
Hizo nywele zake anashika shika ni za nini?
Uchawi. Riswa. Ni mapepo hizi. Ayo, Asha shika hapa. Shika hapa. Shika mkono lakini. Ninakuombea kwa njia. Una uwezo. Nini kwa kichwa?
Toa zote pasta. Toa tusibakishe hata kitu. Toa kama jina la Yesu.
Toa yote. Toa yote. Toa yote yo. Bwana toa yote. Toa kila kitu.
Toa.
Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa, toa kila kitu. Toa. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu wa kichwa. Hauna uwezo. In Jesus name. Toa kila kitu na kufungua leo. Hiyo madhabahu zako, hiyo uchawi zako haina uwezo. Haina uwezo. Na mapepo yanafanyika vituko. Na mapepo. Na mapepo. Fanya sasa vituko zako.
Pasta, ama ni hizi zimebakisha hizi makamba kwa shingo. Ama ni hizi zimebakisha hizi.
Tuone.
Pengine hata ni hizo zimebakia.
Hizi uchawi. Tutoe zote.
Fungua hizo.
Toa! Toa yote. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Hiyo uchawi wote weka.
Hizo zimebakisha nguvu. Angalia kitu gani
Hii ni minati. Hii ni minati. Fire! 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 Fungua kila kitu. Kila ulifunga kwake. Toa. Toa yote. Toa yote. Uniambie ni nani? Uniambie wewe ni nani? Niambie ni nani?
Makwanga.
Wewe ni Makwangara.
Ongea na pasta.
Wewe nani?
Ongea na pasta.
Wewe ni nani? Makwangara kutoka wapi? Makwangara kutoka wapi?
Na pasta anajikuna kuna nini?
Hiyo ni uchana. Sasa atoe kila kitu. Achomeke.
Anachoma moto.
Chomeka. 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 Chomeka miguu. Chomeka miguu yote. Chomeka. Chomeka. Umesema sina nguvu. Chomeka. Chomeka kila kitu. Chomeka miguu yako ikuchomeke. Choma, choma. Choma. Chomeka, chomeka. Tafuta yote leta hapa. Acha tunatafuta uchawi yake yote. Uleta hapa. Usileta hapa. Uleta hapa, hapa. Chomeka hapa. Leta hapa yote. Leta hapa. Hapa. Tuchome zote hapa. Chopa hapa yote. Chomea hapa yote. Leta zote kile uliweka mahali. Chochote uliweka. Yote ulileta, leta hapa. Leta yote hapa. Leta yote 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 yote. Wacha achukue yote leta hapa. Uchawi. Huyu ni mchawi huyu. Nafunga mtoto mdogo hapo. Leta hapa. Usilete hapa. Zote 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 zote. Weka hapa nichome. Leta zote. Bali uliweka. Tafuta zote kile uliweka. Tafuta zote. Basi tafuta zote. Hauna uwezo. Tafuta zote. Niongee haraka. Ongea. Ongea. Fungua mdomo ongea. Ongea.
Usiongee.
Ongea.
Makwanga.
Umetokea wapi? Umetoka wapi?
Nimetoka huko.
Uko wapi?
Nimetoka huko baharini.
Bahari wapi?
Nimetoka huko baharini.
Ulikuwa na nani?
Nimetoka huko kwa baharini.
Ulikuwa na nani?
Niko baka Nyamakwangara.
Eh? Mbona ulienda kumfunga? Ako na nini? Mbona ulimfunga? Mbona ulimfunga yeye?
Anaingilia maisha yangu.
Aliingilia aje?
Anaingilia maisha yangu.
Aliingia aje?
Anaingilia maisha yangu.
Eh, aliingia aje?
Anaingilia maisha yangu. Anaingilia yangu.
Aliingia aje kwa maisha yako? Aliingia aje? Ongea haraka. Ongea haraka.
Anataka kujua ni biashara gani nafanya.
Eh. Alafu ongea haraka.
Ongea kabisa.
Na kumaliza leo.
Nataka nijue biashara gani nafanya.
Biashara gani? Eh. Na ndoa?
Mi kazi yangu ni kusacrifice watu.
Ndoa yake?
Nani alikupeleka huko?
Eh.
Nyamakwangara.
Eh.
Nyamakwangara.
Mlitoana wapi na huyo mtu?
Umemtoa wapi Makwangara?
Makwangara mlitoana wapi na yeye?
Nilikuwa Saudia. Nilikuwa Saudia.
Eh?
Alikuwa
Saudia.
Eh?
Na wale wenye wako Tanzania?
Yao.
Wewe.
Tukachat.
Makwangara alikuwa wacha tuanzie hapa.
Tukachat online.
Alikuwa Saudia.
Saudia.
Umeenda Saudia?
Eh, nimewahi.
Ulikuwa unafanya na Saudia?
Nimewahi. Nimewahi.
Makwangara kwa Saudia.
Alinitoa huko.
Na Watanzania?
Yeye akaenda huko Mwanza. Ako huko Mwanza.
Akatoka Saudia akaenda Mwanza.
Eh.
Oh.
Akaniambia niende nimtembelee. Nikishamtembelea ataniambia siri ya utajiri ni nini.
Makwangara.
Eh. Eh. Sasa da.
Akanipea.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Ndio hizi.
Leo Makwangara mtakufa. Eh?
Amen.
Utakufa?
Amen.
Sema amen.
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 Amen. Amen.
Simama hapa. Simama hapa. Kila kitu imeisha. Yote imeisha.
Bado.
Yote imeisha. Leta zote, leta hapa.
Bado.
Yote imebaki yote.
Bado.
Leta imebaki yote.
Bado.
Leta imebaki. Changamuka.
Bado. Bado.
Leta yote.
Bado. Bado. Bado.
Yote.
Bado.
Saudi Arabia. Toa yote. Tachukua yote, leta hapa. Uchawi. Leta hapa. Yote tuliochoma yote. Alafu lete kiberiti hapa.
Nimetoa yote. Nimetoa yote.
Leta kiberiti tuchome vitu huyu mama yote.
Nimetoa yote. Nimetoa yote.
Leta kiberiti.
Leta kiberiti.
Nimetoa yote. Nimetoa yote.
Leta kiberiti.
Nimetoa yote.
Yote imeisha.
Yote.
Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Nimetoa.
Piga magoti. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema Baba nisamee.
Baba nisamehe.
Baba nisamee.
Baba nisamehe.
Nimeachia huyu msichana.
Nimeachilia huyo msichana.
Nimeachia huyu msichana.
Nimeachilia huyo msichana.
Chochote nilishika kwake.
Chochote nimeshika kwake.
Nimemrejeshea.
Nimemrejeshea.
Nguvu zangu hazina uwezo.
Nguvu zangu hazina uwezo.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Nitatumikia Mungu.
Nitamtumikia Mungu.
Lala hapa chini. Kufa sasa. Leta kiberiti chome uchawi. Kiberiti iko wapi?
Umeendewa?
Acha akufe.
Ya sasa Sasa ni dead.
Acha akufia hapo sasa. Hey,
Maiti.
Faida ya uchawi ndio hiyo.
Marehemu mtarajiwa.
Acha apumzike.
Huyu ndio Makwangara.
Eh.
Sasa Makwangara anatoka ndani yake.
Acha apumzike hapo.
Makwangara. Ataamka ongee.
Acha tumalize kitu, tuchome kila kitu ndio.
Tukichoma ile ataamka ongee.
Eh.
Leta moto haraka. Kiberiti iko?
Leta moto wewe.
Leta.
Wewe na washirika wangu wanakuanga silaje. Wewe nini baya?
Huyu mshirika wako.
Oh, wewe ni pastor.
Choma. Ngoja tu. Choma hizo vitu.
Eh, ni kwani kiberiti yenyu ina moto? Leta tuchome hivi vitu yote.
Usema direct.
Sasa wacha tuchome hivi vitu.
Hii ni kiberiti kweli. Itwanga light, hii ina light bangi.
Ama vitu zake ndo zinafanya hivi.
Ama hizo Makwangara hazichomeki.
Hii madhabahu msichana ni kali.
Leta kiberiti ya kawaida.
Leta kiberiti.
Kimbia hapo, leta moto.
Kama ile kiberiti hii ni ya bangi.
Hii ni ya bangi. Hii inaitwanga lighter ya bangi.
Nani ameleta huyu hii kitu? Mwenye ameendea.
Yeye pia ni Makwangara.
Yeye ni Makwangara.
Makwangara washindwe.
Kwani hakuna kiberiti?
Kiberiti aleta haraka haraka. Haiwaki.
Pia amekufa.
Leta, leta tuone.
Leta.
Unafanya hivyo kwanza.
Leta.
Bas. Acha nifanye hivyo. Makwangara.
Leta nichome, itakufuata wewe.
Inanifuata?
Eh.
Anasema ufinye ukatalie, finyilia.
Hebu shake then ufinyilie.
Hivyo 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 eh.
Na uchawi inachomeka.
Kwa jina la Yesu.
Yeye pia ikichomeka hapa pia mimi anachomeka mahali penye anaishi anachomeka.
Anachomeka ndani.
Anachomeka bila minaza achomeke. Chomeka sasa. Chomeka. Chomeka yote. Chomeka. Chomeka sasa. Chomeka. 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 Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Changanyikiwa. Fire. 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 Piga nduru kenda. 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 Enda kabisa. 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 In Jesus name. Amen. Tumemaliza hii. Simama hapa. Tumemaliza hebu ah, kwa sawa.
Hiyo maroho imechomeka.
Zimeenda zote zote zimechomeka.
Zote zimechomeka katika jina la Yesu. Mtoto wangu amekuwa huru sasa.
Chomeka yote.
Hata sumbuliwa tena na mapepo.
Tumemaliza hii.
Yote imechomeka katika
Tumemaliza hii kila kitu. Hii kila kitu kwa sawa. Huyu ako sawa.
Ako sawa?
Huyu ako sawa. Kwa sawa.
Makwangara.
Habari mama?
Nzuri.
Umetoka upande gani?
Wewe unatoka wapi?
Umejua Makwangara?
Makwangara ni nani?
Nauliza wewe Makwangara?
Hujui tena Makwangara?
Eh?
Amesahau watu wake.
Eh, Makwangara. Ulikuwa umeweza usalimika lini?
Umesahau watu wako tena Makwangara umewasahau?
Siwajui.
Unajua unajua mtu akifungwa ajuanga amefungwa.
Haya, huyu ni Oh.
Sasa yeye ajui nile marosi imekuwa ndani yake. Sasa tumeilive zote zikaenda, si ndio? Kwa maana Makwangara ni ule rafiki alikuwa na yeye. Ndio alikuwa anafanya mambo za uchawi. Sasa maisha yako imewekwa huru. Mungu amekufungua. Ona vitu zako kwa amefunga. Tumezitoa zote. Walikuwa wamefunga kila kitu, kazi, ndoa yako tumeifungua. Tumekuweka huru. Haki usilie mama. Usilie mama. Usilie mama. Tumekufungua. Hautateseka tena. Mungu amekuweka huru.
Huru.
Eh, karibu tena. Sawa? Mungu akubariki. God bless you. Kwa sawa.
Amen.
Eh.
Uko sawa mama? Niko sawa.
Nilikuwa nakuuliza. Umesikia aje sasa?
Sasa nimesikia niko huru.
Eh.
Niko huru kabisa.
Ongea na sauti ya juu.
Nasikia niko huru kabisa.
Eh.
Na nasikia yale mambo nilikuwa nasikia ya kufungwa sasa siko.
Eh.
Sasa nasikia niko huru kabisa.
Kwa hivyo umeachana na hiyo mambo kabisa.
Nimeachana na hiyo mambo kabisa na sitawahi ifanya na nitakuwa namtumikia Mungu maisha yangu yote.
Amen. Pigeni Mungu makofi. Eh, halafu
Yale mambo nilikuwa nafanya sitawahi yafanya tena. Marafiki wangu wenye walikuwa wamenipeleka kwa hayo mambo, hao sasa si marafiki wangu.
Amen. Pigia makofi.
Sasa nitatafuta marafiki ambao wananielekeza njia ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu nimeona haya mambo yote ya dunia ni ya kuisha.
Amen.
Lakini ukikaa katika njia za Mungu, hata utajiri, Mungu ako na utajiri.
Yes. Amen.
Na utajiri wa Mungu ni wa milele.
Amen.
Hautawahi, na utajiri wa Mungu haitishangi kafara.
Yes.
Lakini ile yenye nilikuwa nayo, nilikuwa naitishwa kafara.
Amen.
Na ndio maana mimi nikaenda na Shiro nikamwacha kwa gari kwa sababu nilikuwa nimtoe sacrifice.
Yes.
Nikaona baada niende nimtoe sacrifice, nikaenda na yeye nikamwacha kwa gari.
Yes.
Na ndio maana nikamwacha na huko.
Amen.
Sasa mama Mwende na yeye venye niliona ameanza kuingilia maisha yangu.
Amen.
Hiyo chama yenye nilikuwa, kwa sababu nimetoka, ndio maana nasema yenye nilikuwa. Hawapendi mtu mwenye anaongea sana. Na walichunguza wakaona huyu mama Mwende, huyu mwiru wangu ni mtu anapenda kuongea sana.
Amen.
Sasa wakaniambia huyu mama Mwende juu ako na mdomo mingi na ataenda hivyo na aanze kutoa siri zetu.
Amen.
Kwa sababu anaenda akikusoma.
Yes.
Sasa mimi nikaona ni kama wanataka pia ni toe mama Mwende sacrifice.
Amen.
Sasa nikaona baada ya hiyo heri akidnapiwe.
Amen.
Na ndio maana nikaongea na Nyaga aende akidnapiwe.
Yes. Yes.
Na sikutaka kujua kwenye alipelekwa, bora tu nisimsacrifice.
Amen. Yes.
Na ndio maana nasema kwa saa hii nasema mimi napenda Shiro sana.
Yes.
Na ndio maana nilisema wacha aende na huko, apotee na huko, lakini sio mimi nimsacrifice.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Ah, hivyo.
Mama, uko na swali unaweza angalia mtoto wako ama
Mimi nikushukuru tu, nitashukuru kwa sababu Mungu, kwa sababu ya Mungu.
eh. Amen.
Unajua Mungu anapangaga mipango yake.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa amepanga siku ya leo ya kwamba boma yangu itakombolewa na hata watoto wangu watakombolewa.
Yes. Amen.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa sababu hata ya wewe mchungaji vile umekuja, hata kama kumekuwa kugumu sana na kumekuwa na maroho nyingi sana, tumeona nguvu za Mungu kweli ziko na uwezo
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Pigia Mungu makofi. Yes.
na zinaweza kukomboa, kwa sababu mdhoni wangu siku ya leo amekuwa akukombolewa na amekubali kutoa ushuhuda na amekubali kusema
Amen. Yes. Amen. Yes.
Warudi hivi. Director anasema msimame hapa.
amesema hatajishikanisha na hizo mambo tena. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa hiyo mambo yote.
Yes. Yes.
Umemaliza mama?
Nimemaliza.
Haya. Mimi kitu nataka, kitu kinanisumbua, siachangi mambo mengine nyuma. Mimi nataka mama Mwende. Mama Mwende ako wapi?
Mama Mwende mimi nilifanya akidnapiwe, sikujua kwenye alienda. Kwa sababu
Haya, tunataka uambie hao watu wako walete mama Mwende. Kama hawaleti sasa uko huru na tuna uwezo wa kukupeleka ndani.
Eh.
sasa Mama
Sasa tukupee masaa mangapi?
Mwende sijui kwenye yako.
Haya, si unajua kina Nyaga?
Akina Nyaga na wajua.
Haya, sasa tukupee muda wa masaa mangapi?
Hiyo si masaa. Kwa sababu sijui specific kwenye walimpeleka.
Uko na namba ya Nyaga ama hauna?
Namba ya Nyaga iko kwa simu yangu.
Haya, sawa. Sasa upigie Nyaga. Mimi sitaki kuingia mission mimi. Hata sasa nakimbia kimbia kwa misitu nikitafuta mtu na wewe uko tu hapa.
Ukweli.
So tunapataje mama Mwende?
Eh.
Mama Mwende mwenyewe nitajua venye atarudi.
Si eti utajua. Si umefanyiwa delivery. Unataka kuwa mgumu. Haya, sasa ongea hapa. Ongea. Ama bado uko na anaitwa nani?
Mama Mwende.
Huyo mwingine alikuwa ndani yake.
Akambara.
Makambara, Makwangara.
Akwangwara.
Tuambie mama Mwende anapatikana aje? Wacha kusema si tuambie
Okay, Mama Mwende mimi niliambia Nyaga ampeleke pale mpakani.
mpakani.
Kwa dadangu huyo mwingine mwenye ananifuata.
Ampeleka amfiche huko, amkidnap amfiche huko.
Amfiche. Kwa sababu hii chama yetu ilianza kuchunguza na ikaona Mama Mwende ameanza kuingilia maisha yangu na hawapendi juu venye tu angeendelea kuingilia angejua maneno yetu. Sasa wakaanza kusema nimpeane, nimsacrifice. Sasa mimi nikaona baada nimsacrifice heri akidnapiwe.
Sasa the question is, tukupee masaa mangapi ndo tuweze kuona mama Mwende?
Eh.
Ama nauliza vibaya?
Muuliza vizuri sana.
Tukupee masaa mangapi without struggling, without us kukimbia kwa misitu tukisema wewe enda huku. Wewe utuambie tu masaa fulani, mimi ndawaletea mama Mwende, na wewe mwenyewe utuambie umemleta.
Okay. Sasa kutoka hapa Machakos mpaka Tanzania Mwanza, mtu humaliza masaa mangapi?
Ako Tanzania?
Yako Mwanza?
TZ. Eh, mama. Na ulikuwa umejaribu. We noma.
Ni kumficha.
Sasa nikuulize nini?
Nilikuwa nimemficha. Unajua iliyekuwa aje?
Eh, eh, eh,
Baada ya nimsacrifice, nikaona aende akidnapiwe, apelekwe Mwanza kwa dadangu.
eh, eh.
Ningekuwa na nia mbaya na yeye, ningemsacrifice.
Aya, kuna venye unaweza mpigia simu amrelease arudi kwake.
Sasa hiyo itakuwa haiko vizuri kwa sababu Mama Mwende mwenyewe hajui huko kwenye yako ni wapi.
Amefunguliwa mahali.
Amefungiwa mahali hawezi toka.
Haya basi, make call. Tunataka upige simu saa hii.
Eh, piga simu.
Piga simu saa hii, piga. Piga. Beki ni ya nani?
Simu yake nimchukulia.
Na uache kushikia shikia watu kama hawa vitu hata kama wamefanyia deliverance. Wacha kushikashika.
Atafuata na mapepo.
Wacha kushikashika beki. Tunataka kesho tuanze tena, wewe unaanza.
Yangu imeisha moto.
Eh, shika hii yangu.
Chukua.
Upige simu tu hiyo.
Haraka haraka piga.
Nikufungulie hapa. Piga simu tu.
Piga piga haraka haraka.
Umeona simu tu? Piga hiyo. Simu tu hii.
Hata ajui simu tu.
Amechanganyikiwa.
But sasa hivi ako poa.
Unajua namba ya Nyaga kwa kichwa?
Weka sauti ya juu.
Unajua namba ya Nyaga kwa kichwa?
Weka hapo watu wasikie. Sikia hapo. Sikio Nyaga. Anasema ako Tanzania.
Kama anadanganya. Ashiki simu.
Hana ashiki simu.
The person you have called did not answer.
Ih, piga tena.
We have notified them.
Kwani Nyaga pia mapesa imemwingia ndani? Weka sauti ya juu.
Hello?
Ah, halo.
Hello, Nyaga, mambo wapi sahi?
Ah, bado tu niko tu mabezi zenye unajua za kawaida huku Mwanza. Ya.
Okay, sasa nilikuwa nataka hivi.
Ehe.
Nilikuwa nataka yule mama mumwachilie.
Mhm. Hapana, hatuwezi mwachilia kwa sababu si unajua ilikuwa ni kazi.
Sawa, si ndio hiyo sasa, bado ni kazi. Si obvious, si unajua mi deal ya, si unajua siwezi nikakosa kukupea yenye tuliongea.
Okay, sasa namwachiliaje na tujamalizana?
Sasa niko na namba yako, nitakutumia pesa.
Ingekuwa hapana, kama ni kumwachilia lazima kwanza accomplish zile event tulikuwa tumeongea ile ripoti, alafu ndo tumalizane. Si unajua tu biashara vile huwa inaenda.
Sawa, lazima nitakutumia.
Eh, unatuma kwanza alafu mimi namwachilia.
Sawa, nitatuma.
Ehe.
Kwa sababu sasa hizo deals mimi nimeachana nazo.
Mhm. Okay, wewe umeachana nazo.
Nimempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Okay.
Sasa sitaki hiyo mambo tena.
Okay.
Na mimi sasa hata ukiulizwa kama unajua Muthoni, mimi useme unijui kwa sababu mimi huko nimetoka kabisa.
Sasa nayo unajua mimi sifanyangi biashara kama hiyo.
Sasa
Na mimi sifanyangi biashara kama hiyo.
gani sasa?
Sasa hiyo unajua sasa kama unataka kufanya kitu mimi basi nayo ama ufanye kitu kingine usinitafute, lakini saa hii yenye tuko naye saa hizi ningependa kwanza nitumie pesa zangu kisha mimi nimrelease basi na tumalize biashara namna hiyo.
Sawa, niko na namba yako, nitakutumia tu saa hii.
Sasa wewe make sure umenitumia, alafu nikishaziona ripoti basi mimi nitajua vile nitamrelease.
Sawa, nitakutumia kisha nitakupigia simu uniambie kama umemwachilia.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Haya.
Umemaliza aje na yeye sasa?
Okay, nimemwambia amwachilie.
Kupea 6 hours.
Sawa, wacha kwanza nimtumie pesa kwa sababu hiyo mambo sasa siyataki kabisa.
Saa hii ni saa 9.
Sawa.
By saa 3 ya usiku nataka uniambie, upige simu uniambie.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Lazima ni wacha kwanza nimtumie pesa juu mimi nimetoka huko kabisa. Sitaki deals zao, mimi sitaki hiyo mambo tena. Mimi nimempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na hata mama Mwende akikuja atakuwa rafiki yangu. Tutakuwa tunakaa vizuri katika boma, hatutawahi furugana na yeye. Na hata majirani wakiniambia mama Mwende ni mbaya, sitawahi itikia. Hata mama Mwende na yeye tukae na yeye vizuri kama Muiru hivyo.
Na nikuulize, hao watu wako hao mlikuwa mnajuana before hii yote, wakikufuata utafanya aje? Juu hao wachangu hivyo.
Okay. Ndio, hawachangu hivyo. Lakini mimi ile imani sahihi nimekuwa nayo, Mungu hakuna.
Okay. Unasema before umjibu, I'm sorry kumkata. Unasema hii mambo uliyatoa wapi?
Haya mambo niliyatoa, yani niliyatoa nani ya Saudia.
Saudi Arabia. Ulikuwa unafanya kazi Saudi.
Nilikuwa nafanya kazi hapo.
Let it be the story for another day.
Yes.
Si ni kweli? Ndio atuelezee. So my true fan, my true people, kama ataweza kuproduce Mama Mwende, let this be the story for another day. Siko sawa?
Iko sawa.
Yeah, story for another day.
Yes.
Nitakuinvite somewhere utuelezee hii story, ndo pia wasichana wetu wako Saudia na wako nje, wako Gulf.
Okay.
Msirudi Kenya mkiwa kama huyu. Msirudi mkiwa kama huyu. Kuna mtu ako na kitu ya kuongea? Pastor, kuna kitu ya kuongea?
Mimi na kitu kuongea.
Eh.
Niambia msichana Mungu akubariki wisdom katika maisha yako.
Amen.
Sawa.
Kwa maana hii mambo ya kuchukua watu Kenya kuwapeleka Saudi Arabia kuletea kazi ngumu kama wachungaji ni kazi mbaya sana.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Unaona?
Amen.
Mungu akubariki sana. Na Mungu amekuweka huru.
Amen.
Haya.
Amen.
So God bless you.
Amen. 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 Thank you, Pastor.
Wataka kuongea? Ongea.
Nikuulize, na mamangu ako wapi?
Okay, mamako yuko kwa yule shosho mwingine, yuko kwa auntie yao.
Si ndio? Sikufanya hayo yote juu nakuchukia, si ndio?
Na Kito, utamwaminia Shiro kweli hata kama amedeliviwa?
Mimi siwezi mwaminia, atakaa na shosho yake kwanza.
Ni sawa.
Na mimi Nimetoa shukurani haswa kwa Mungu sana, hata kwa sababu ya hii TV ya Tiko.
Mi sina shida.
Nafurahia Mungu sana kwa sababu nimeona nguvu za Mungu, hata kwa sababu ya kutuletea mtumishi wake. Na ninashukuru Mungu kwa sababu boma yangu imekombolewa, mtoto wangu amekombolewa, mjukuu. Najua sasa sisi wote tuko huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Naam.
Wanasemanga kilicho na mwanzo kikosi mwisho.
lazima kiwe na mwisho.
So mimi tukimalizia kwa nataka kushukuru pastor kwa wakati wake, kwa sababu hata alikuwa ametuambia kuna biashara ingine.
Amen.
Lakini akasema kwa sababu pia kazi yake ni kukomboa waliopotea. Unakuanga na nguvu na moyo, ukiamua kusaidia unasaidia, na nafurahianga sana.
Karibu nidhani unasema nguvu ya kike.
Nilikukosea, nikuteleza. So mi sina maneno mengi, nasema tu thank you so much kwa hii time yote yenye tumekuwa hapa. Tumejaribu kurudisha furaha mahali, si ni kweli?
Yeah.
Mission yetu ni ku make sure at the end of the day mtu anafurahia na tunaweza kumsaidia. Kito, mimi sina maneno mengi. Mimi naitwa Namu TV, thank you.
Mimi nimesema thank you whichever time you watching at Kito Smart K ETV. Wacha leo Becky atuambie bye bye.
Oh my goodness. Hey, Kito. Sasa by the way, mimi acha nimalizie nikisema na shukrani sana Pastor.
Amen.
Umefanya kazi nzuri sana.
Amen.
Umekuwa na moyo wa kuvumilia. Tumekutoa hiyo safari yote ukatubeba na gari yako.
Amen.
Sasa uongee na Kito akuwekee mafuta.
Amen.
Hiyo lazima hiyo atalipia.
Amen.
Ma'am, pia shukrani kwako pia kwa hiyo time umetupatia. Alafu pia kwa timu yetu yote, shukrani kwa nyinyi wote. Na mkuwe na wakati mwema. Tuna hope yale yanakuja pia yatakuwa mazuri zaidi ya yenye tumepata leo. Na tuweke Mungu mbele. Ni hayo tu kwa sasa. Adios.
Waambie bye bye.
Bye bye.